Mkulima na mwanasiasa Jackson Kibor ameendelea kuombolezwa baada ya kufariki jana jioni. Kibor ameaga dunia akiwa na umri wa miaka 89 baada ya kuugua kwa muda. John Wanyama anaarifu zaidi kuhusu kifo cha mkulima na mtu aliyekuwa na ucheshi wa haja kuhusu kile alichotaja kuwa haki za wanaume.
Nyumbani kwa mzee Kibor, wingu la simanzi limetanda hapa, ambapo jamaa na marafiki walifika kuifariji familia ya mfanyabiashara na mwanasiasa wa miaka mingi. Mzee Kibor aliyekuwa na mseto wa hali katika maisha yake alifariki jana jioni baada ya kuugua kwa muda.
Aligonjeka na amekuwa fighter, amekuwa akitumia oxygen for like 2 years.
He has been healthy throughout his life.
Familia yake ikielezea masaibu yake baada ya kupata ugonjwa wa korona ulioharibu mapafu yake.
When he contracted COVID, due to his age, his lungs kind of got damaged.
Kwa mujibu wa mwanawe Kibor, baba yake amewaacha watoto 28 wanaofahamiana.
Mzee also was Mzee. There might be some other guys out there.
Viongozi wa eneo hilo pia walifika kuifariji jamaa za Kibor.
Mtu shujaa. Yeye ni mtu ambaye hakuwa anaogopa mtu yoyote, hakuwa anaogopa chochote.
Niko 100% sure tutakuwa na mzozo kama familia watakaa vizuri kwa sababu alijipanga na aliwapanga wote.
Akikumbukwa kwa mengi yaliyohusiana na hulka zake, wake zake walimkumbuka kwa kuwa shujaa kivyao.
Nataka nishukuru mzee yangu, rafiki yangu, mpendwa wangu, sababu ameniwacha akinishika mkono na aliniahidi atanishika mkono mpaka mwisho.
Hata sisi wenyewe wa mama tulikuwa tukicheza tunawekwa kiboko kabisa. Hata saa zingine anasema nimekudivorce, wewe umeenda, wewe toka.
Did not go to school, but all of us are graduates.
Kibor aliyefariki akiwa na miaka 89 na atakumbukwa kwa mengi ya maisha yake, na japo kwa kejeli, msimamo wake kuhusu haki za wanaume na haswa kufuatia kongamano maarufu la Men's Conference. Sasa familia imeanza mipango ya mazishi, na swali moja tu ambalo wanaume wanajiuliza ni iwapo je, kongamano la wanaume alimaarufu Men's Conference litaendelea ama pia limefika mwisho. John Wanyama, runinga ya Citizen, County ya Uasin Gishu.